Wazazi wako wakija hapa kidogo, ambao tutasaidiana kupeleka.
Rudi nyuma, rudi nyuma, rudi nyuma, rudi nyuma.
Wewe ni kushika na kuelekeza. Kushika na kuelekeza, kushika na kuelekeza. Ukiona ni usiku kwenda unaachilia mwingine anasonga mbele.
Taratibu,
Taratibu na tunaongea juu. Mbele, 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 mbele. Fuate maagizo ya huyu mwalimu.
Wakati huu nadhani wenye kuweka mwili juu ya reli hii wako tayari, na wakati wakimaliza jambo hili, Mchungaji Karunga utaomba kwa sababu mahali hapa mwili wa
Baba yetu uliye Wakati huu Bwana tutakuja kukushukuru kwa sababu ya huduma wetu uliokuchukua. Nami sina budi Bwana kumaliza nyumba hii uliyomtayarishia. Ajabu ni kwamba nyumba hii imewekwa wakfu, malaika wako mahususi waizunguke hii kaburi mchana na usiku. Acha Bwana uonekane wewe, ili kwamba mama huyu mtumishi wako huyu tunapomlaza mahali hapa, Mungu wa miujiza, wewe ushughulike naye na kungojea ile parapanda ya mwisho, maana sisi maandiko tunaamini ya kwamba akilazwa hapa atangojea ile parapanda ya mwisho, ili Mungu wa miujiza aweze kushuka. Ee Bwana Yesu, kajidhihirishe Bwana.
Kwa kifupi, Yohana 5:24 tutasoma hapo, alafu tutaomba na tutateremsha mwili. Ninasoma: Amini amini nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Amini amini nawaambia, saa inakuja na sasa ipo, wafu watakaposikia sauti ya Mwana wa Mungu, na wale waisikiayo watakuwa hai. Maana kama vile Baba alivyo na uzima na Mungu wake, vivyo hivyo alimpa na Mwana kuwa na uzima na Mungu wake. Naye akampa amri ya kufanya hukumu, kwa sababu ni mwana wa Adamu. Msistaajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake, nao watatoka wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Bwana Yesu asifiwe. Waliolala ama waliokufa katika Bwana wataamka tena, na kibarua chema ni kwamba watamlaki Bwana hewani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tujaposhuhudia mwili wa mama yetu huu ukishushwa chini, lakini tunajua ukombozi na sifa yake imeshuhudia ni huyu hakika alikuwa mtakatifu. Bwana asifiwe sana. La mwisho ni kwamba tena kuna ufufuo kama huo, kama vile wanavyolala wafao kwa jinsi yoyote, lakini wataamuka tena, watafufuliwa. Wale waliotenda mabaya, hakuna toba tena, wataenda jehanamu ya moto. Tuko mahali pawili, tutawaza tukishuhudia mwili wa mama ukishuka chini. Ufufuo wako tutakapoingia ndani kama huu, wapendwa, Hivyo unavyomuona mwili wake ukienda, ndivyo tutakavyoteremshwa pia siku moja kama hii. Mama amepiga vita vizuri, ameshinda, akilala akiwa Mkristo, akilala akiwa yompenda Bwana. Kwa hivyo simama pia ukijua siku yako na hata yangu inakuja. Haleluya. Jipeni moyo, kwa sababu yeye anawashuhudia yaliyo makuu mno, kwamba hakutakuwa na kulia tena, hakutakuwa na kulia tena. Wakati sote tutakapofufuliwa baada ya kuondoka ulimwenguni, tutakumbatiana mbele za uso wa Bwana, tutakaa milele na milele. Kuoza hakutakuweko tena, ila ya wale tu ambao watakuwa bado hawajamkiri Kristo kama Bwana. Yesu akasema, sitawaacha yatima na kwenu, hatawaacha watu wapate faraja ya kweli. Na anajua kila mmoja ataondoka lini. Kwa hivyo barua ambayo tungeachiwa na Mama Agnes ni kwamba hakikisha umepatana na Mungu wako, hakikisha mchanga kidogo sana.
Juu kwa juu inaenda, juu kwa juu inaenda. Juu kwa juu inaenda.
Haya, kwa kuwa Mwenyezi Mungu imempendeza kuchukua roho ya mama yetu Agnes, tunarudisha mwili wake ardhini kama maandiko yanavyosema. Katika jina la Baba tunaweka na ngoja, katika jina Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Jina la Bwana litukuzwe. Heri wafu wafao katika Bwana. Sasa tutafunika mwili wake. Mungu utapalinda kama watu wako walivyoomba. Bariki, tubariki sote kwa Yesu Mwokozi wetu. Amen.
Kuangalia timba za kamba kule kando.